Je, sala ni lazima juu ya watoto?
Naam, sala lazima juu ya watoto.
Saidina Ahmad alayhi salam amesemaje nini juu ya sala?
Saidina Ahmad alayhi salam anasema simamisheni sala zenu kwa unyenyekevu na upole wa moyo, kana kwamba Mwenyezi Mungu mnamuona.
Sala ya tarawehe inasaliwa wakati gani?
Bismillahi manani, ndiye muumbaji Bwana wa ardhi na mbinguni, wa usiku na mchana, jua na mwezi vindani, mwa himaya ye Rabbana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Ninataka kuwapeni maelezo waungwana, malezi angalieni kizazi chenu kubana.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia, kutuwezesha kuweza kufika katika kambi ya Mwabuma. Ningependa kuwauliza maswali au kumuuliza maswali mwanafunzi aliyokuwa mbele yenu. Namuomba ajitambulishe kwa majina yake.
Kwa majina naitwa Tariki Omari kutokea tawi la Ntobo.
Udhu ni nini?
Udhu ni kuosha sehemu fulani za mwili kwa kujitayarisha kusali.
Niambie umuhimu wa kuchukua kabla ya sala.
Udhu ni faradhi, bila ya udhu sala haitasihi.
Udhu unachukuliwaje?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atufundisha kuosha viganja vya mikono mara tatu, kisha kuosha au kusukutua mdomo mara tatu, kisha kuosha pua kwa kutumia mkono wa kushoto mara tatu, kisha unaosha uso mzima mara tatu, kisha unaosha mikono kwa kuanzia mkono wa kulia mara tatu na mkono wa kushoto mara tatu, alafu unaosha, unachukua maji unaosha kichwani mara moja, unapitisha vidole vya shahada kwenye masikio na unapitisha shingoni, kisha unaosha miguu kwa kuanzia mguu wa kulia mara tatu na mguu wa kushoto mara tatu, na udhu wako utakamilika.
Katika udhu sehemu ikishaoshwa mara au moja au mbili itaswihi.
Ndiyo itaswihi na udhu utakamilika.
Soma dua ya udhu.
Allahumma jani mina tawabina wa jani minal mutahhirin.
Toa tafsiri ya dua ya udhu.
Ee Mola wangu nijalie niwe miongoni mwa wanaotubu na nijalie niwe miongoni wanaojitakasa.
Mambo gani yanayotengua udhu?
Kutokwa na upepo, kujampa, kukojoa tone moja, kutokwa na haja kubwa, kulala usingizi kiasi kwamba hakuna kitu unachoweza kuegemea, usingeweza kuanguka, kutokwa na damu, kutapika.
Mambo gani yanayotengua sala?
Mambo yote yanayotengua udhu ndio hayo hayo yanayotengua sala.
Je, mtu aliyevaa soksi yanapaswa azivue wakati wa kuchukua udhu au la?
Kama alizivua wakati wa kushika udhu, hana haja ya kuzivua kutwa nzima.
Tayamamu ni nini?
Tayamamu, ikiwa mtu alikoswa maji kwa ajili ya kushika udhu au ana zuio la kutochukua udhu kiafya, anatakiwa ashike tayamamu.
Inawezaje kutawamam?
Uguse udongo safi, ukuta, ujiwe na kadhalika, na upuliziwe vumbi safi kama ipo, kisha upitishe viganja vya mikono katika sehemu za nyuma ya mikono.
Mtu akitayamamu kwa sababu ya kukosa maji na kisha ameyapata kabla ya kusali, anatakiwa afanye nini?
Kama uzuri wa kutochukua udhu umetoweka, tayamamu haina nafasi tena, lazima achukue udhu.
Sala ya safari inasaliwaje?
Sala ya faradhi yenye rakaa nne usaliwa rakaa mbili, usaliwa rakaa mbili, na suna na nafali hazisaliwi katika safari, lakini witri na faradhi ya magharibi husaliwa rakaa tatu.
Sala ya alfajiri inasaliwaje katika safari?
Sala ya alfajiri husaliwa kama ilivyo rakaa mbili suna, kisha rakaa mbili faradhi.
Kuna tofauti gani kati ya sala ya magharibi na witri?
Rakaa ya tatu ya sala ya magharibi haisomwi sura baada ya sura Al-Fatiha, lakini katika sala ya witri husomwa sura baada ya sura Al-Fatiha.
Ikiwa imamu ni msafiri na waaminio ni wakazi, watasali vipi?
Imamu atasalisha sala ya safari na atatoa salamu baada ya rakaa mbili, na maamuma watamaliza sala zao.
Ukiwa unaenda sehemu siku 15 au zaidi, utasalije?
Nitasali sala ya mkazi kama mkazi wa pale, na sala ya safari hairuhusiwi.
Siruhusiwi kusali sala ya safari. Sala ya jamaa na sala ya mmoja ni bora?
Sala ya jamaa kwa kufuatilia hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sala ya jamaa ni bora mara 27 kuliko sala ya moja.
Je, sala ni faradhi juu ya wanawake?
Naam, sala ni faradhi juu ya wanawake isipokuwa katika damu ya hedhi au damu ya nifasi, sala imekatazwa juu yao.
Je, sala ni lazima juu ya watoto?
Naam, sala ni lazima juu ya watoto.
Saidina Ahmad alayhi salam amesemaje nini juu ya sala?
Saidina Ahmad alayhi salam anasema, simamisheni sala zenu kwa unyenyekevu na upole wa moyo, kana kwamba Mwenyezi Mungu mnamuona.
Sala ya tarawehe inasaliwa wakati gani?
Sala ya tarawih husaliwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani baada ya sala ya Isha.
Sala ya tarawehe ina rakaa ngapi?
Sala ya tarawih ina rakaa 8 zinazosaliwa rakaa mbili mbili.
Ikiwa mtu anasali sala ya tarawehe, witiri atasaliaje?
Baada ya rakaa 8 za sala ya tarawih utasali rakaa 3 za witri
Kwa njia gani mtu anaweza kupata ukaribu wa Allah mtukufu?
kwa kumtii Mwenyezi Mungu na kuomba dua na kusimamisha sala zake sawa na nyakati.
Kusimamisha sala maana yake ni nini?
Kusimamisha sala ni kusimama ukizani kuwa umesimama mbele ya Mwenyezi Mungu na unaomba kwa unyenyekevu.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema tusali kivipi ili tupate ukamili, ili tupate umakini katika sala.
Kujihisi kuwa uko mbele ya Mwenyezi Mungu kana kwamba unamuona, ikishindikana uwe na imani kuwa Mungu anakuona.
Khalifa mtukufu wa nne Hazrati Mirza Tahir Ahmad radhiallahu anhu alisemaje kuhusu sala katika hotuba yake ya tarehe 24 mwezi wa 10 mwaka 1989?
Khalifa mtukufu wa nne radhiallahu anhu alisema awe mtoto au mzee, mwanaume au mwanamke, au anajua sana tafasiri,
Anayetaka kusamehewa madhambi yake afanye nini?
afanye toba na ghafila na waombee marafiki na ndugu wote.
Imamu akikosea katika sala, maamuma wanatakiwa kufanya nini?
Imamu akikosea katika kuisoma Qurani wanatakiwa wamsahihishe, na akikosea katika sehemu zingine wanatakiwa waseme subhanallah, na ikiwa ni wanawake nyuma wanatakiwa wapige kofi moja tu.
Imamu akikosea katika sala, maamuma wanatakiwa kufanya nini?
Imamu akikosea katika rakaa anatakiwa asahihishe mwishoni na atasujudu mara mbili na sala itakamilika.
Katika sala kitu gani haturuhusiwi kufanya?
Katika sala turuhusiwi kuangalia huku na pale, tunatakiwa kuangalia sehemu ya sajida, turuhusiwi kuongea na mtu yeyote, tunatakiwa kuwa makini na maombi yetu.
Imamu akikosea katika sala, maamuma wanatakiwa kufanya nini?
Imamu akikosea katika rakaa anatakiwa aisahihishe mara baada ya kumaliza sala na atasujudu mara mbili.
Katika sala kitu gani hakiruhusiwi kufanywa?
Katika sala turuhusiwi kuangalia huku na pale, tunatakiwa kuangalia sehemu ya sajida, turuhusiwi kuongea na mtu yeyote, tunatakiwa kuwa makini na maombi yetu.
Je, mara baada ya kumaliza sala mtu anaweza kuondoka?
Kama ana uzuri wowote anatakiwa Kama hana udhuru wowote haruhusiwi kuondoka mpaka amalize tasbihati na maombi mengine.
Baada ya kumaliza sala, Allah alituagiza kufanya nini?
Allah alituagiza mkimaliza sala basi mkumbukeni Allah.
Soma maneno ya kumkumbuka Allah, tasbihati tunayopaswa kuyasoma baada ya kumaliza sala.
Subhanallah isomwe mara 33, alhamdulillah isomwe mara 33, Allahu akbar isomwe mara 34.
Soma tafsiri ya subhanallah.
Utukufu ni wa Allah.
Soma tafsiri ya alhamdulillah.
Sifa zote njema zinamhusu Allah.
Soma tafsiri ya alhamdulillah.
Sifa zote njema zinamhusu Mwenyezi Mungu.
Soma tafsiri ya Allahu akbar.
Allah ni mkuu kuliko kila kitu.
Soma baadhi ya maombi yaliyokuwa akiyasoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya sala.
Allahumma anta salamu wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram, Allahumma aini ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika.
Kila mara jaribuni maadili kufunzana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Sawa sawa ya tunzeni maadili mema yana fadhila na stahani, na kwa imani hufana, tuyape hayo thamani, tuyaheshimu bayana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Tuombe kwake Manani kwa swala na zaidana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Nimefika kituoni, Mola wangu Saidina, tumenasa tuwaoni, tunasue kinamna, sivyo tumo hatiani, Muokozi nani tena, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo.